Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club katika dirisha hili kubwa la usajili, ambapo tunaishuhudia Simba iliweza kufanya vibaya katika msimu uliomalizika, msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo Simba imeweza kutoka kapa pasipo kupata taji lolote lile katika michuano ambayo aliweza kushiriki. Kwa hiyo Simba wakaweza kuhamishia hasira zao katika usajili na tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba ikishusha vyuma wachezaji haswa, ambapo tumeshuhudia Simba mpaka sasa tunavyoongea wamemsajili MVP, Most Valuable Player, kutokea katika nchi ya Kameruni. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Willy Essomba Onana, ambapo mchezaji huyu alichukua tuzo ya mchezaji bora katika ligi kuu ya pale nchini Rwanda akiitumikia Rayon Sports, na mfungaji bora akifunga mabao 16 na anacheza katika eneo la winga mshambuliaji. Simba vile vile wamekamilisha usajili wa beki kitasa kutokea Coton Sport ya pale Kameruni. Hapa tukienda kumwongelea Che Malone Fondoh, ambapo beki huyu ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora katika ligi kuu ya nchini Kameruni na kuiongoza Coton Sport kubeba ubingwa. Kwa hiyo Simba wakamsajili MVP wa pili, na Simba wakamilisha usajili wa Kramo Aubin, mchezaji ambaye amesumbua sana katika kombe la shirikisho barani Afrika akiitumikia ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast, na mchezaji huyu anacheza katika eneo la winga mshambuliaji, ni msumbufu kweli kweli. Na Simba wakakamilisha usajili wa kiungo Fabrice Ngoma, mchezaji mwenye profile kubwa barani Afrika kwa sababu amechezea vilabu vikubwa na tayari ameshavaa medali ya dhahabu ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2019 2020 akiwa na Raja Club Athletic ama Raja Casablanca. Sasa mara baada ya Simba Sports Club kukamilisha usajili wa mchezaji Fabrice Ngoma, kwa hiyo idadi ya wachezaji wa kigeni ndani ya wekundu wa Msimbazi kwa sasa imefikia idadi ya wachezaji 12 katika wale ambao ndio wanaoruhusiwa kucheza kwa mujibu wa kanuni na sheria zinazosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, ambapo tunafahamu Simba mpaka sasa imesalia na wachezaji wake wale wa zamani kama Chama, Sadio Kanouté, Saido Ntibazonkiza, Moses Phiri, Jean Baleke Otos, Henock Inonga, Peter Banda na Pape Sakho. Na ikumbukwe Simba hiyo ndio idadi yao ya wachezaji wa kigeni ambao wapo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa habari kufikie ni kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club imekamilisha usajili wa mchezaji Luis Jose Miquissone Konde Boy kutokea katika klabu ya soka ya Al Ahly ya pale nchini Misri. Kwa hiyo Simba wanahitaji kumpunguza mchezaji mmoja ili waweze kumwingiza Luis Jose Miquissone katika idadi ya wachezaji ambao watakwenda kutumika katika msimu mpya 2023 2024. Sasa taarifa ndani ya klabu ya soka ya Simba zinasema kwamba mchezaji Pape Ousmane Sakho ameweza kuuzwa katika klabu ya soka ya Caen inayoshiriki Ligi 2 pale Ufaransa, ambapo inakadiriwa kwamba mchezaji huyu ameuzwa kwa thamani ya dola za Kimarekani 700,000, ambapo pesa hizo ni zaidi ya bilioni 1.5 kwa fedha za Kitanzania, ambapo Simba wametumia fursa hii kuweza kumuuza mchezaji huyu kwa sababu wametumia fedha nyingi katika ile dirisha kubwa la usajili, na wamekwenda kumsajili Miquissone ambaye alikuwa na mkataba na Al Ahly. Kwa hiyo tunaona Simba wamekata mti kwa kumuondoa mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Sakho na kuweza kumrejesha Luis Jose Miquissone katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, taarifa za mchezaji Luis Jose Miquissone kuuzwa na taarifa za mchezaji Pape Ousmane Sakho kuuzwa na kuletwa Miquissone, wewe umezipokea vipi kama mwanafamilia wa Simba? Shuka eneo la comment, ka comment hapo. Asante, bye bye.